Unaitwa nani?
Uniambie. Naitwa Flora.
Unatokea sehemu gani?
Tokea Konane mkoa wa Kahama.
Ah, umetoka Kahama. Lini umetoka Kahama?
Mwezi wa 10 tarehe 1. Juzi alikuja bibi yangu kaniambia nichukue mchanga. Nilimuuliza mchanga wa nini bibi, nitakuja nikwambie nyumbani. Basi nimechukua leo. Nimechukua leo mchanga. Dada akaniona.
Ah, kwa hiyo unakaa hapa hapa.
Yeye ni mfanyakazi wa hapa.
Ah. Bibi alikuja, alisafiri alikuja hapa?
Amna, alikuja usiku kavaa nguo nyeusi. Kaniambia nichukue mchanga.
Wa nini? Mchanga wa nini?
Nilimuuliza wa nini hajaniambia, alisema tu kwamba nitakuja nikwambie nyumbani.
Kwa hiyo ulikuwa uchukue mchanga afu upeleke wapi?
Atakuja achukue yeye.
Ukachukua.
Nini kikatokea?
Ukapeleka wapi? Nini kikatokea sasa baada ya hapo?
Nimechukua mchanga, dada akaniona. Kaniuliza mchanga wa nini, kaanza kumwambia nilimwambia chote kwamba alikuja bibi usiku. Alikuja juzi, kavaa nguo nyeusi, mlango kafungulia matako. Alikuja kusimama sebuleni.
Huwa anakuja mara ngapi?
Wewe ulikuwa sebuleni.
Nilikuwa naangalia TV.
Na ameshawahi kukutembelea mara kadhaa?
Amna, ndo alikuwa anakuja mara ya kwanza. Kwa nyumbani, anakujaga nyumbani anamnyoa mama yangu nywele anaenda nazo. Kaanza kuzitengeneza dawa ile lakini ameshindwa.
Kwa hiyo ulikuja hapa kufanya kazi za ndani. Sasa hivi vitu vingine shanga sijui ni nini hizi zimetoka wapi?
Zenyewe za kawaida.
Ni za kawaida, hazihusiani na dawa. Kwa hiyo wengi wanadhani we ni mchawi hapa.
Sio mimi, sio mchawi, bibi yangu tu alionituma.
Alisha kukuagiza vitu kadhaa nyumbani wakati kabla hujaja?
Kabla hujafika hapa kuna vingine amekutuma?
Amna. Hajawahi, ndo alikuwa anaanza.
Ndio
Kwa hivi vitu ulikuwa umepanga kuvifikishaje kwa bibi yako kwa njia gani?
Mwenyewe aliniambia tu kwamba utakuja. Alikuwa aje mwenyewe achukue. Niwaambie unakujaje sasa hapa? Nitajua mimi. Aliniambia nitajua mimi, kaenda na kwenda.
Kule nyumbani mnaishi naye bibi yako?
Amna.
Mara mwisho kuonana naye lini kabla ya juzi?
ulimuona lini? Kabla ya juzi.
Siku nyingine anakuja kwenye ndoto. Nakuja kunibeba ila lakini amenishinda.
Huo mchanga ulichukua ni nyayo ya mtu ama ni mchanga wa sehemu gani?
Uchanga baya kwenye chungwa.
Ndo alikuelekeza hivyo. Kwa nini wewe ukusema hapana, mimi siwezi hiyo kazi?
Anipulizia kwa dawa.
Bibi yako anaitwa nani?
Na unaanza.
Na unaanza.
Alikuwa anakuja kwenye ndoto inakuwaje? Mara ngapi ilitokea?
Kwenye ndoto alikuja mara tatu. Kuja kunibeba. Ila lakini amenishindwa.
Ni shanga za kawaida. Umesema? Hebu shika.
Ah, shehe, wewe kaka wewe Flora, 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 usishike.
Shika, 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 shika nani? Shika hizi.
Kaka, mwenyekiti.
Huyu hawezi kupaa.
Mwenyekiti huyo hawezi kupaa wapi?
Sawa, hawezi, lakini mwache tu.
Anaweza akatutupolia hapa tukapata matatizo bure, tunapeleka kwa shehe.
Sababu karuhusu vichoma achukue mtu. Kwa nini umeruhusu vichome
Hapana.
Huyu si amesema ni vya kawaida.
na unasema vya kawaida? Ulikuwa unavitumiaje?
Mwenyekiti kashamwacha.
Za kuvaa
Ah, ni za kuvaa vya kiunoni.
Hizi ni za kuvaa. Na hiki kiatu?
za dada.
Na chenyewe ulikichukua.
Kilikuwa kiko kwenye nini?
Kwenye begi nilikuwa navaa.
Wewe ulikuwa unavaa? Kwa hiyo ulikuwa umedokoa.
Tatizo Mama Mudi kakaa huko, kakalia unani tu.
Wanasema ukishika hizi shanga wewe unakuwa sasa mkubwa mwenye nguvu nyingi.
Hamna.
Watu waoga tu. Mimi mwenyewe naweza kuzishika hizi, si ndio bwana? Hivi ni vitu vya kawaida. Nataka niwaambie kwamba inawezekana kweli kuna jambo limetokea, kaokota hayo mavumbi vumbi hayo. Lakini haitoshi kufanya huyu kwamba mwanga anaweza kupaa au anaweza kufanya kitu kikubwa. Yaani tusikifanye kiwe kikubwa.
Naitwa Shamila Ngoma.
Nani?
Shamila Ngoma. Ninatokea kijiji cha Kombo Masai, kata ya Maloli. Mimi ni binti wangu wa kazi. Alivyokuja mara siku ya kwanza tu alivyoingia ndani, niingia ndani kwanza na kawaida ya kuwasearch kila wakija, kwa sababu huwezi kuamini mtu anayekuja. Nilimpiga search ndio nikakuta zile dawa zote zile. Nikaziweka kwenye pakti. Nikamwambia unaumwa na nini mpaka hizi dawa umebeba? Akasema mimi naumwaga na tumbo. Nikamwambia kwa sababu unatoka kijijini labda kweli una tatizo kubwa afu ufanyaje hawajakutibia. Hasa kama hiyo tumbo linauma, subiri liume nikupeleke hospitali. Labda utapata nini? Tiba. Kwa gharama yoyote ile tutakulipia sisi kwa sababu wewe ni nini? Ni ndugu yetu. Sasa akachukua zile dawa akaziweka juu ya banda hapo. Nimekaa toka aje na kashaingia hedhi toka aje. Lile tumbo silioni. Basi nikakaa. Siku moja mimi naendaga kwenye dua, nikaja nikaa na nikachukua uzu nikasali nikamaliza. Nilipomaliza nikachukua maji yale ya dua. Tuliambiwa na shehe, maji unatokana na manuizi yako unaonuia wewe kwenye nafsi yako. Nikampa anywe, tuko humo jikoni. Nilipompa anywe yale maji ndio akaanza. Nikampa sukari, nilikuwa nimetoka mume wangu kaja, kanipa, nikampokea. Nikampa sukari peleka ndani. Baada ya peleka ndani, apeleka mlango wa chooni ule kule. Anaenda zake kwa store huko. Nikamwambia wewe vipi? Mpaka sasa tunamstua, kila kitu tunamstua toka siku alianza kubadilika. Ndio maana nikaamini kwamba sio kitu cha kawaida. Basi nikakaa naye kwa sababu nikasema nikaenda kumwambia mjumbe dada yangu kwamba huyu mtu mbona simuelewi, mimi nataka tu nimuondoe kwa sababu kila mtu anayekuja hapa lazima tumfahamishe mwenyekiti na wajumbe wake. Akasema hamna, huyu kwa sababu ni Msukuma anatoka kijijini, sio kusema labda huyu ni ana tatizo lolote, achana naye. Basi kaa naenda zangu kwenda kwenye dua kila siku kila siku. Jana tukasoma kisomo. Wakati naingiza tu ile mizigo humu ndani, huyu mtoto akawa hayupo sawa. Niingiza maji ya dua, nikaingiza makombe na mti, hayupo sawa. Basi asubuhi nikaamka, nikafanya shughuli zangu, nikafua. Namaliza, huyu kutokana haelewi, alikuwa anagonga tiles kimakusudi bafuni.
Hamna dada, kwa bahati mbaya.
Subiri niongee wewe. Si umeelewa? Anagonga kimakusudi, na maana huyu alikuwa anatafuta chance ya kuondoka, ila akawa haipati humu ndani ya nyumba. Ikawa kideki anapush, yani tiles anapush, ina maana kama umelala utaamka. Sabuni nanunuaga, natengeneza sabuni, natengeneza dumu la kufanyaje la kudekia, lakini anamwaga sabuni kama amechanganyikiwa. Basi mimi nikawa namzoea kutokana na hali, nasema atajifanyaje? Atajirekebisha. Tabia aliyofanya jana, mimi nilikuwa nipo kwenye kisomo. Ndio mume wangu alikuwepo. Akaniambia nataka tu aondoke. Basi mimi nikamwandalia hela yake, nimwandalia yake yote. Nikaingia sasa ndani mimi kutokana kwa sababu kaja hata mwezi hajamaliza mpaka tarehe 1 ndio amaliza mwezi. Nikaingia ndani nichague nguo zangu mimi, nimpe avae kwa sababu anatoka hapa. Na alivyokuja cha kwanza, nilivyokaa siku ya kwanza kila siku nikiamka kusali, ananiambia nifundishe kusali. Nikamwambia siwezi kufundisha kusali kwa sababu wewe imani yangu na ya kwako ni vitu viwili tofauti. Sasa tukakaa siku hiyo tukawa na jirani yangu akaniambia nataka mfundishe kuswali. Tukasema hamna, mtu akitaka kusilimu asilimishwe haraka, kifa ziko haraka. Tukamsilimu. Tukampa jina la Fatuma tena zuri. Tukaita Fatuma binti Rasuli. Lakini cha kushangaza sasa leo nimekaa zangu na dadangu hapa tumepiga story. Mimi nikamwambia subiri nikasali. Kaingia ndani niende chooni nitawaze nije nichukue uzu. Kila nikisema nipige hatua kwenye begi lake hivi siwezi. Nikasema kwani kuna nini, mbona nafsi yangu haitaki? Ndio nikashika hili begi lake. Kushika begi lake nikasema huyu mtoto ana nini? Nafutoa nguo ya kwanza, ya pili, akaniona, akaja. Dada, hapo kuna viatu vyako. Nikamwambia leo kuhusu uchukue viatu vyangu nani? Hapo nishaenda kumuita jirani yangu. Niliangalia mara kwanza nikakiona. Nikasema kwa sababu niko peke yangu, mtu unaweza umuelezea katai. Nikamwita jirani yangu, ambia njoo, ndio tukamwita. Tukuchagua tunaangalia. Unaweza kuweka shilingi 200, 100 ngapi, hizo ni changamoto tu za maisha, mabinti watu wanakuja na changamoto. Basi nikaachana navyo. Lakini sasa nikakuta viatu. Tukaona mimi na jirani yangu tuongee tu tumsii kwa sababu ni ndugu wangu leo na kesho maisha yapo. Cha kushangaza sasa nikamwambia hata ile begi silemi na kumuta nakuta huo udongo. Ndio sasa nikamwambia jirani yangu unaona? Ndio sasa jirani yangu sasa akabadilika panda hasira akamwambia tuambie ukweli. La sivyo tunakupeleka polisi. Ndio akasema bibi yake anakuja. Amekuja juzi akamkuta sebleni, nikamwambia mbona tulikuwa tumefunga, akasema kafungulia matako mlango na kavaa nguo nyeusi.
Ndio akaingia ndani na akaniagiza nichukue mchanga anawijia leo. Leo hii ndio bibi yake anafanyaje? Anawijia. Nikamwambia kwa nini hujaniambia? Ndio akasema a sitaki kukuambia kwa sababu leo tukana na vurugu aliyofanya jana, mimi nilikuwa sipo, lakini mume wangu alikuwepo. Akamwambia bwana huyu mtu aende zake. Akanipa hela yake tuliyokubaliana. Nikachukua nikampigia yule mama aliyenitafutia, ni mama yangu mkwe, nikampigia. Akasema haina shida, mpakize kwenye haisi za Kakora aje. Nikampigia mpaka kaka mwenye nani sasa hivi hapo mwenyewe anamsubiri nice. Amchukua mpeleke Kakora. Sasa kwa rehema za Mungu ndio nikamuona na huo udongo. Sasa kwa sababu mimi siwezi kumhukumu, kuna serikali na ilimpokea, ndio kama nikamuita mwenyekiti aje aone alichofanya huyu dada.
Kwa hiyo kwenye begi lake ulienda jana. Ni leo au jana?
Sasa hivi hata yani ni masaa haya haya kwenye kama saa 9 hivi nachukua uzu ili nisali, nichelewa kuswali ya dhuhuri.
Yaani nini kilikuwa kinakupeleka kwenye begi lake?
Nafsi tu, sio tena nafsi ya mtu. Huwezi kujua nafsi yangu mimi na kwako ilingani. Kwa hiyo nafsi yangu ilinisukuma, yani kila nikipita pale yani nafsi haitaki. Ndio nikaingia, ndio nikachukua. Lakini vitimbu sio kwamba kaanza leo. Ni muda. Toka yani nampa zile tiba. Na mimi kila nikienda kwenye dua, huwaga naleta maji ya dua. Nampa, si mwana familia. Kwa sababu ni mwana familia yangu, siwezi kumpa mwanangu nimwache huyu. Nampa kila ninachofanya humu ndani, nampa kila kitu. Na hapo ulivyokuwa unaona ameiba gauni, ameiba hivyo viatu hapo, kavisukuma ndani, kaweka. Lakini mimi nilikuwa nimemwandalia nguo nyingine za kwenda nazo ili aende nazo.
Yeah, kwenye hilo swala la wizi ni la kawaida kwa baadhi ya mabinti.
La kawaida kwa dada ni kawaida sana, kwa sababu sio mara ya kwanza.
Ulikuwa unaogopa kwa nini asishike hizi shanga?
Mimi sikuwa naogopa kwa sababu sio kwamba naogopa, ila tulitumia tu sheria kwa sababu ni mbinu wanazofanya. Na kwenye mtaa sio mara ya kwanza kukamatwa hao. Kwa hiyo ndio maana mwenyekiti kama mwenyekiti ndio kiongozi, akamwambia asishike kwa sababu yeye ni kiongozi wa serikali ndio wa kwanza. Kwa hiyo tunasikiza agizo kwa sababu sikuchukua hatua mwenyewe mpaka nikamuita yeye.
Kwa hiyo kwanza tuweke sawa, si kweli kwamba akishika hivi vitu anapata nguvu kama nilivyoelezwa hapo mwanzo.
Yaani kila mtu anaongea alichoamini. Wewe una imani yako na mimi na imani yangu. Naweza nikasema ni kweli akishika anaweza kaondoka, kwa sababu tunaionaga michezo. Sio kila msanii anachoigiza ni uongo, ni ukweli. Kwa hiyo huwezi kuniizinisha mimi niseme wala sio mchawi au ni mchawi. Huyu ni mchawi kwa sababu anatumiwa na anatumiwa na bibi yake, na kama ingekuwa sio mchawi angekuja kunieleza shida yake. Dada nisaidie, kama tulivyomsilimisha ndio itakiwa aseme ukweli wake. Kwa hiyo huyu ni mchawi na ni adui.
Kwa hiyo tayari ulishamuondosha nyumbani, si ndio?
Kwa hiyo sio kwangu mimi tu, hata kwa raia wote. Sijamuondosha nyumbani, ila hata kwao sasa hivi wanamsubiri aende. Na kwao walikubali wanamsubiri aende kwa sababu kashapata mzigo, na kilichompa hiyo ishara hajachukua hivi hivi. Huyu mtoto alichukua baada ya kile kimbunga, kama mlikisikia chote kile kimbunga kilipita hapa juu hapa. Kama kuna mtu alikiona kile kimbunga ndio kilichompa ishara, ndio akachukua ule mchanga. Kwa rehema za Mungu ndio kilichompata hiki. Lakini sio kusema eti labda huyu sio mchawi. Huyu ni mchawi. Kama sio mchawi asingechukua udongo. Mchanga ndio ulionishtua mimi, na kila mtu anajengwa na imani yake. Wewe unaweza kusema sio mchawi, mimi nikaamini ni mchawi, ndio maana sijamwachia. Kwa hiyo kila mtu abebwe na nini? Na imani yake.
Kwa sasa hivi mwenye kufanya maamuzi sasa anaondokaje ni mwenyekiti, si ndio?
Mimi ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa naitwa Doto Rajabu Kitunguru kwa majina matatu, mtaa Kombo Masai, kata ya Malolo.
Mtaa gani?
Waandishi wa habari, niende tu moja kwa moja. Mimi ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama sehemu zote, hata kwenye changamoto hizi ambazo zimejitokeza leo kwa Bwana Saidi Mlungula. Hii changamoto nimeona leo kwake mara ya kwanza. Kwa Masai kumekuwa na tabia hizi zinajitokeza tokeza kila wakati. Changamoto hii ya huyu dada, taarifa nimepokea, nimejiwa na watoto wadogo wa shule. Mwenyekiti unaitwa kwenye nyumba ya mzee Saidi Mlungula pale, kuna nini? Njoo tu haraka. Kweli nimefika mimi, nikaingia ndani, wakaanza kunieleza kama hivyo walivyowaeleza. Nikasikiliza, nikasema serikali haijui uchawi. Hebu tuamini sasa kama ni kweli huyu anaweza kuwa ni mchawi. Hebu chukua hivyo vitu. Huyu dada akaanza kulia kwa nguvu nyingi. Huyu dada huyu akaanza kulia. Nikamplize na yeye, nikamwambia tulia, hakuna anayekupeleka polisi, hakuna anayekushitaki, uchawi hamna. Twende tutoke nje kwa sababu ndani joto, tutoke nje ili tuone. Tukatoka nje. Mjomba wangu yupo, ni mtu wa imani ya dini. Akaomba kwa maombi kimoyo, akasema mwenyekiti, usio na ngoja tuyachukue sisi tuyahifadhi, tuyatoe nje tuyaweke hapo. Kweli akachukua akaja akayaweka hapa. Lakini huyu dada kwa logic yake ambayo alinielezea yeye kama yeye, hata wewe kama mwenyekiti wa serikali unaweza kushtuka, kwa sababu sisi tunaongoza vitu vingi. Tunaongoza vitu vingi sana waandishi wa habari, na changamoto nyingi sana tunakutana nazo. Nikasema changamoto ya kwanza, mjumbe wangu wa serikali alizulika paka akamnyoa nywele.
Hii yawezekana ikawa na yenyewe tena issue hii. Huyu dada akasema, mwenyekiti, hivi vitu bora ni vichome kuliko kuvichukua mtu. Akienda
Dada yupi unazungumzia?
huyu hapa.
Mwenye nyumba.
Huyu ambaye amekamatwa sio kwamba ni mchawi. Tuvichome. Mimi nikasema kwa nini tuvitupe chooni? Hapana, tuvichome. Kwa hiyo tukivichoma haiwezi kutoa madhara, haviwezi kutoa madhara. Mimi hizo project zangu namtega nijue point. Yawezekana akawa sio mhalifu wa kishirikina au akawa kweli. Sasa kikuja kunishtua kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi wa usalama kusema huyu dada mchanga nimebeba, nimetumwa na bibi, yeye mwenyewe kwa kauli yake ananiambia mimi mwenyekiti. Nikashtuka tena. Kumbe wewe hivi vitu unavijua. Bibi alikuja saa ngapi usiku? Saa ngapi usiku? Hao watu wamelala. Kwa hiyo uliongea naye wewe tu. Kasema kweli hiki kitu kinaweza kipo. Kwa hiyo niziwie tu huyu bwana asifanye chochote mpaka ulinzi na usalama nimalize nao wananchi. Imekuwa mara ya tatu sasa hii. Kwa nini nakuwa mara kila wakati najirudia hivi vitu? Huyo mjumbe wangu hapa alinyoa nywele huyo hapo. Waliangusha wachawi pale vitu vya hatari, akajifanya kwenda kuvichoma. Akaihuka siku hiyo hiyo. Wakunyoa nywele akawa kama vile mzungu. Huyo hapo. Kwa hiyo tayari wananchi wangu wamekuwa na wasiwasi kila jambo linapojitokeza kama. Kwa hiyo wamekuwa na mashaka. Lakini mimi mwenyekiti wao wa kamati ya ulinzi na usalama na please kama serikali wananielewa kwa kweli wananchi wangu na niwapongeze sana, wananielewa na wananisikia. Nikasema msimpige hata kofi kwa sababu uchawi haujulikani. Ukimpiga utachukuliwa hatua za kisheria. Wananchi wakawa wamenielewa. Si ndio wananchi wangu eh? Lakini ni kweli udada, hata mimi kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama nathibitisha kwa nini afungue mlango kwa matako kwa maelezo yake yeye.
Umesikia hapa wanasema waziwazi kwamba anayeshiriki uchawi ni mchawi. Wewe ni mchawi?
Mwenyewe alikuja tu juzi kuniambia hivyo. Alikuja usiku dogo nipige kelele dada nisikie, kanipulizia kwa dawa.
Ni kweli mimi aliniambia kwamba nipiza dawa.
Sasa hivi unaogopa nini?
Kanipulizia kwa dawa, kaniambia hivi, zoa mchanga. Huo mchanga uweke nitaijia usiku.
Sasa leo ulikuwa unarudi nyumbani, angeuijia vipi na ulikuwa unarudi nyumbani?
Sawa.
Alisema tu mwenyewe nitaijia. Nilimuuliza saa ngapi? Wewe jua, wewe ambaye kazi nimekuambia fanya, ila nitaijia mimi. Siwezi kukuambia ambaye muda ambaye nakuja.
Niliamka asubuhi nikawa nachoma vitumbua. Nimemaliza kuchoma vitumbua, nikaitwa na mwenyekiti. Akanambia njoo hapa jirani pana nani tukio. Nikawa nimeenda. Nimefika pale tukakuta kuku, chungu, ushanga na dawa za kienyeji na ungo na kaniki. Tulivyofika akaja mchungaji akanambia vitu kama hivi tuvichome moto. Nikaenda jirani nikaomba kiberiti tukavichoma moto. Tumemaliza kuvichoma moto, nikaondoka nikarudi nyumbani. Nafika nyumbani kwenye nani koldo, nikakutana na mama mnene. Mimi nafanya hivi pazia, yule mama anageuka kuniangalia akanifyonza. Nikakimbia nikatoka nje. Nilivyotoka nje nikawa nimeshikwa na tumbo la haja kubwa. Nafika chooni na chuchumaa, yule mama tayari kafika. Alichoniambia, aliniambia hivi, tulikoagizwa mlango hatuuoni. Sasa tunataka tupambane sisi na wewe. Ikabidi nipige kelele. Kupiga kelele watu wakafika. Watu kufika kuambia kila mtu akajua labda utani. Kuamka kesho yake asubuhi nikawa kama vile sioni wala sielewi. Kila ninachokiangalia naona kama vile ni panya wadogo wadogo. Ikabidi kamtuma mtoto kwa mwenyekiti. Mpaka mwenyekiti anakuja kufika akakuta nimeshachanganyikiwa, nimeshaanza kuvua na nguo. Ndio mwenyekiti na mafundi jirani ndio kuanza kunisaidia na kunivika nguo
Wazima basi redio yako basi shehe.
na kunipa huduma. Kwa hiyo nilishinda hivyo mpaka kufika saa 12 mtoto wangu Nikurwa akaona hali imezidi, akaenda kanisani. Katika kwenda kanisani pale kukujieleza, kawaambia jamani, naombeni huduma nyumbani, mama na hali mbaya. Nani ndo kuja kuniombea wachungaji. Ilikuwa mida ya saa 12 na tukio limeanza saa 4 asubuhi.
Mpaka kuja kufika saa 12 mpaka saa 1 mpaka saa 2 ndio kidogo nikajijua kuwa kama nipo duniani. Kwa hiyo hali hii jamani, hata kama serikali inasema kusema kwamba uchawi haupo, uchawi upo. Kwa hiyo hali halisi ndio hivyo.
Na hiyo inasema kwamba ulinyolewa nywele, ilikuwaje yani?
Yaani nilipoanza kuchanganyikiwa, alitokea tu mama aliyokuja kuninyoa nywele tena kwa mkono. Sasa sikujua kama ulikuwa ni mkono, sijui ilikuwa ni kitu gani. Nilijikuta tu nywele zote zimenyolewa.
Na wakati unanyolewa ulikuwa unajihisi kama kuna mtu anakunyoa?
Kichwani. Alafu kila nilokuwa nikimuuliza ananiambia sisi hatuoni. Alafu baadaye nimepokuja kupata akili nikajikuta sina nywele hata moja kichwani.
Yaani kipara kabisa.
Kipara kabisa, ushahidi upo wa kutosha tu.